Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kunikosesha usingizi mimi Mkenya ambaye natamani kuona nchi yangu inapiga hatua ni pamoja na police brutality. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiizungumzia. Leo hii fuatilia vyombo vya habari, ingia kwenye mitandao ya kijamii, na kuna muda pia unaangalia mitaani huko geto watu wanasema nini kuhusu police brutality. Watu tofauti tofauti huwa wanalaumiwa hapa. Kuna mtu ukimuuliza kuhusu police brutality atakwambia mimi nalaumu viongozi kwa sababu viongozi sometimes wanatumia, elewa na underline the word wanatumia, kwa sababu tutaizungumzia, wanatumia maafisa wa polisi kufanikisha baadhi ya vitu vyao ambavyo wao wenyewe hawawezi wakafanikisha moja kwa moja. Kwa hiyo inabidi watumie hiyo nguvu extra. So ninapozungumzia nguvu extra namaanisha maafisa wa polisi. Nitakupa mfano. Unajua viongozi wetu wana kiu ya mashamba sana, eh? Na sio mashamba tu, sio shamba shamba tu, yani prime. Kuna sehemu unaangalia hivi, wewe mwenyewe ni yako sawa, una title deed, una kila kitu, lakini kuna mheshimiwa sehemu fulani anaiangalia anasema, hey, hapa inabidi niipate, na ndo aipate lazima atatumia nguvu nyingi zaidi mpaka una title deed. Na ndio maana most of the time naambiaga watu, shamba ya town wachana nayo hapo, utakuja kubomolewa nyumba au utakuja kunyang'anywa hiyo shamba, trust me. So shamba ndo hii, mheshimiwa anaitaka, so tunafanyaje? Of course kuna maofficials ambao watatoka kwenye serikali wakienda huko labda kupima, kukata or kufence or kufanya nini. And kwa sababu hawa officials lazima walindwe, kwa sababu ni kitu ambacho kinachukuliwa kutumia kifua. Umenipata eh? So lazima maafisa wa polisi wapangwe. Of course simu inatoka juu, OCS, OIG Kanja, or DIG or mkubwa, inakuwaje? Mimi nataka maafisa wa polisi kama 30 hivi, tunaenda Narok, kuna shamba tunataka, kuna officials wanatakiwa kufika pale na wanatakiwa kuwa protected. Jipange hivyo tu, simu inakatwa. Sawa mkubwa, bosi wake si ameshampigia simu, inapangwa fasta fasta, maafisa wa polisi wanafika kwenye eneo la tukio, shughuli inaendelea. Of course hapa kuna familia au jamii, shamba inachukuliwa kutoka kwao. Unatakiwa kuelewa kwamba ni kifua bado inatumika. Hawatakaa tu kwamba sawa tumenyang'anywa. Koti haitakusaidia. Yes, inabidi na wao sasa wajitokeze, yani kama ndio hivyo maandamano, kama ni kwa block, kama ni kwa piga na wao kivyovyote vile ambavyo wao watafanya wafanye. So vita inatokea tu ghafla, ni maafisa wa polisi versus wale watu. So maafisa wa polisi sasa unakuta wanapiga vita ambao hata hawajui, yani ni mkubwa tu anajua kinachoendelea, but wao wameambiwa waende tu wayalinde wale officials ambao wanaenda kushughulikia shamba, ambao shamba yenyewe inachukuliwa kwa watu wengine. So si ndio vita inatokea, watu wanauawa hapo nini, kesi kesi kidogo kidogo tunaambiwa watachukuliwa hatua. Sasa unamchukuliaje hatua wakati wewe ndio ulimgonganisha na wale watu? So kuna watu ambao watakwambia tunalaumu viongozi. Trust me. Hii issue nimekuwa nikiifuatilia sana. Hii issue ya police brutality. Na mimi kama kuna polisi atakuja niambie kwamba ni mimi nilitumwa, niliambiwa tu niende nifanye, nitakuona mjinga sana. Kwa sababu hapa ni maisha ya mtu inapotea. Kwa nini kwanza hata unakubali kuua mtu kwa sababu umetumwa na mtu fulani? Why? Mbona unataka kufanya hivyo? Unajua hawa sio watoto, hawa maafisa wa polisi ambao tunazungumza sio watoto, and there is nothing like D plus G E ama nini. Binadamu tu wa kawaida hafai kuua. Binadamu ambaye ana akili timamu hafai kuua, haijalishi umesoma mpaka class gani ama level gani. Mtu hufai kuua. Ama imeandikwa kuna sehemu mtu tu anatakiwa kuuliwa or kuuawa or mtu anatakiwa kuua. So there is nothing like kutumika vibaya. Wewe ndo una kasoro. Wewe mbona hata unaenda kwanza kuua? If it's something unaona kabisa itakule, wewe mwenyewe wachana nayo. There is no need ya kuua mtu. Unajua sisi tunaishi kwa sheria, na nimekuwa nikisema hapa. Hatuishi tu kwamba watu wanaishi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaruhusiwa kufanya, vingine hauruhusiwi kufanya. It's very simple. So ukiona hapa inazidi and it's something ambayo sasa italead mtu kufariki, mbona hata usiachane nayo by the way? Kwa nini hata usiachane nayo? Mbona wewe unatumika, unaua mtu anatajirika, unaua mtu anatajirika. Jamii inakuchukuliaje wewe kama afisa wa polisi? Why are you doing that? Mbona unafanya hivyo? So mimi inabidi nilaumu afisa. Mimi hata sitaki kujua kiongozi mgani alikwambia uende ufanye nini na nini. But nataka kulaumu wewe ambaye unachukua bunduki na unapiga mwananchi.
Na anakufa. Wewe ndo nakulaumu. Sitaki kulaumu kiongozi yeyote, sio alitumia. Nyinyi sio watoto wadogo, maafisa wa polisi. It's that time na nyie pia mjue. Kuua sio suluhisho. Kuua sio suluhisho. In the past 2 weeks nimeona vitu vya ajabu sana. Sasa kwa mfano, mimi nataka niwachezee, kuna video hapa nataka niwachezee. Kuna video, nianze na gani? Nianze na ya Mwiki. Kuna video fulani ya Mwiki nimeiona. So kuna polisi, okay, kuna maandamano inaendelea. Of course kuna mawe inarushwa nini na vitu kama hivyo. Then polisi unaona anatembea tu, jamaa anatembea, then all of a sudden anapiga risasi. Ni random, ni ile ana shoot random. Sio kama unanielewa mtazamaji, ana shoot like random, ana shoot. So unashindwa huu mtu, okay sawa, ameshoot. So ameshoot nani? Yeye kwanza alikuwa na target nani? Ameshoot tu juu watu wana shoot, or ana shoot kwa akitarget nani? Ana target nani? You know, maafisa wa polisi nyie ndo sometimes mnajiangusha bwana. Mimi mtu asiniambie kuna alitumwa. No, there is nothing like nilitumwa. Siamini. Kwanza mtu akiniambia alitumwa namuona fala. Wewe unatuma uende ukaue mtu. It doesn't make sense. There is this other video ya wapi? Ya London Nakuru. Hiyo mtaa ambayo inaitwa London Nakuru. Sema maafisa wa polisi wanatupa tear gas estate fulani, ni estate ama niite ni mgeto fulani hiyo London ama si ndo wapi? Anatupa tear gas. Ni tear gas inatupwa, tear gas after tear gas. Ukiangalia hata video yenyewe, ile mitaa haiwezi kakosa watoto wadogo. Ile mitaa not that kila mtu anafanya maandamano. Ile mitaa not that kila mtu anachukia polisi. Ile mitaa kuna watu wagonjwa, ile mitaa kuna watu tofauti tofauti. But kuna afisa tu wa polisi ambaye ana akili zake. Yaani timamu tu kitu kinamwambia unafaa kutupa tear gas nyingi hapo katikati. Sasa wewe unapotupa hivyo tear gas, ndugu yangu, unaitupa kwa sababu gani? Unaitupa unajua kuna mtoto mdogo akiinhale tu ile gas. Ile gas kwa mtu mzima tu, yani unaivutaga hivi unasikia kuchizi. Niambie mtoto mdogo ambaye bado ni mdogo mchanga kabisa anaivuta inakuwaje hapo sasa? Maafisa wa polisi, there is nothing like kutumwa. Nyewe wenyewe mnaharibu mambo. Nyewe wenyewe ndio mnafanya hivi vitu. Kwani leo hii mimi nataka niwaulize, leo hii maafisa wa polisi wakiamua kwamba hatuui sasa, mambo ya kuua sasa tumeachia watu ambao wanataka kuua peke yao, sisi hatutaki kuua. What can happen? Kwani Ruto anaweza akafanya nini? Tuongee kama watu wazima sasa. Leo hii tunaongea hapa tukisema okay, hii mambo ya kuua sasa wacha iishe. Maafisa wa polisi kuanzia leo unajua ni wapi unatakiwa kuua, ni wapi hautakiwi kuua. Mtu hakupigi, mtu hajakufinya chini anakuhangaisha ora anakufanya nini? Wewe unaanza, wewe unampiga, unampigia nini? Kupiga zenyewe hata unaziangalia unashangaa. Sasa hawa wanafanya nini? I think hizi videos watu wanatakiwa kuziona fresh, waone vitu ambavyo vinafanyika hapa, kwa sababu shootings ambazo tumekuwa tukishuhudia sio za kulaumiwa viongozi bwana. Viongozi wachaneni nao, wale wanatajirika, wale wanatafuta vitu wao, they don't care about sisi wananchi, they don't care. Tuachane nao wale. Hao ambao wanasema wanatumwa, wanatumwa kwani wao ni watoto, wao ni watu wazima jamani? Mimi nashangaa unasema ulitumwa kuua mtu. Eh? It doesn't make sense. Kwangu mimi waga haijai make sense, lakini anyway, hebu tuangalie hizi videos vizuri.
Wewe. Kuna wengine huku chini. Akiwa neno akijimobilize. Cheki, kai Kim, chunga huyu.
Siku nenda siku rudi. Unajua kinachoniuma sana, kinachoniuma zaidi, siku nenda siku rudi, eh? Huwa hivi vitu vinafanyika hivi na hakuna hata siku ushai kuona mtu anachukuliwa hatua. Ni nani umeona hata amefungwa miezi 6 au miezi 7? Wewe unadhani ni kwa nini haijawahi kutokea hivyo? Haijawahi kutokea hivyo kwa sababu huwa kuna hiyo connection, kuna hiyo biashara ambayo inafanyika hapa. Yaani kuna hiyo mkubwa anaambia mkubwa yule ambaye yuko chini yake, then hivyo hivyo mpaka kwenye maafisa wa polisi. So unakutaga afisa wa polisi ni mtu ambaye anakuwa kama hivyo wanavyosemaga wanatumika, wanakuwa sacrificed kwamba nyinyi endeni mkafanya hivi na hivi na hivi. Wakishafanya hivyo, usikuwe na wasiwasi, tuko vizuri, tutaona namna ambavyo tutakutetea. So kesi inaenda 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 inaenda, so unaenda hapa, hakuna kitu ambacho kimefanyika. By the way, hivyo ndo wanafanya biashara. But tungekuwa tu ni taifa ambao tumepoteza watu wengi kwa sababu ya maafisa wa polisi. Tumepoteza watu wengi sana, by the way, wengi sana. Viongozi wetu hawajawahi kuonyesha dalili za kukea. Like, mtu kama Ruto tu leo hii ana press tu anazungumzia police brutality. Jamani, maafisa wa polisi msifanye hivi na hivi na hivi. Wale ambao wamefanya lazima wachukuliwe, hawawezi wakachukuliwa hatua kwa sababu wanatumika hivyo. And sasa najiulizaga ni nini kama maafisa wa polisi wanapataga in return after kuua? I would like to understand what they normally get after killing someone. Kwa sababu naye anayekutuma uende ukaue, yeye bado yuko kwenye ofisi. Of course labda anaweza kaa na protect uwepo wake kwenye ofisi, anaweza kaa na protect biashara yake, anaweza aka protect kitu ambacho ameiba, anaweza kaa na protect kitu kubwa sana ambacho kitamsaidia yeye na familia yake. Wewe ambaye unago unaua, unaendaga unaua, wewe kama afisa wa polisi, nini wewe unapata mwisho wa siku? So ukimsikiliza Rigathi Gachagua akisema sorry, huyu muuaji, it's true. It's true. And Ruto hawezi akakataa hiyo title ya muuaji. Na ndio maana sometimes anasema oh propaganda. No, yeye hatujai kumuona anakataa. Hajawahi, by the way. Hajawahi. Siku atakataa na siku acha hata kukataa. Siku hatua itachukuliwa, mtu tunaona kabisa huyu afisa wa polisi tena sio mdogo. Sizungumzii eti AP ama nani, mimi nazungumzia DIG Lagat. Na ndio maana mimi kutoka DIG Lagat, IG Kanja, kuja kwa OCS Talam, kuja kwa Mukhwana, kuja kwa polisi Mugani, huyo sio deputy OCS, wote wote mimi nikiwasikilizaga hivi sometimes na chizi, kwa sababu naona hawa wanatuchezea. Kwanza OCS unaniambiaje uliambiwa? Kwani nyinyi hamjui kitu ambacho mnataka kufanya? Nyinyi ndio mnarudisha hii nchi nyuma bwana. Mnafanya vitu ambavyo wengine ndo wanataka ifanyike. Hatuwezi, there is no way watu 50 million kuna mtu mmoja yeye kazi yake ni kuamua anavyotaka na inafanyika hivyo hivyo. Hatuwezi tukaishi hivyo. So Mr. President, you have to do something about police brutality.
Kwa sababu nyie mnaona kabisa ndio njia ya kukomesha. Mnakomesha nani? Ndio kabisa watu wanakuwa na hasira. Hasira hizi videos, hizo videos ambazo nimekuonyesha sasa hivi ndio zina trend sana, zinatembea and people are like, no no no, hiyo 25th lazima tutaingia street tena. Tena muue watu wengine. Hawaogopi, hakuna kunyamazishwa hapa. Kwa sababu no, watu wakinyamaza they will continue doing whatever they are doing. And now that's where the problem is. Watu wakinyamaza wao wanaendelea kufanya hivyo vitu vyao ambavyo wanataka kufanya. So niambieni hapo tutaishi vipi na maafisa wa polisi? Tumefikia level mpaka kwenye cells watu wanafariki, wanauawa. Niambieni hapo tunaelekea wapi? Ni kitu kipi sasa sisi tutafanya? Tutajiokoaje? Anyway, nataka nikupe update kuhusu anaitwa Kariuki ama nani? Yule vendor, yule jamaa ambaye alikuwa anauza masks town. Kuna kijana aliuawa juzi hapa. Imeleta shida kidogo na kuna kitu kinaniambia hapa huyu jamaa amekufa huyu. Sijui kwa nini, God forbid though. Kama bado Mwenyezi Mungu amlinde. But this one I'm 100% sure. Jamaa hata akitoka, hata akisurvive, hiyo akili haiwezi ikafanya kazi. Jamaa amebaki mlemavu milele na milele. There is nothing inaweza ikafanya, labda ikatwe kichwa, hakuna kitu kingine. Kwa sababu kitu ambacho nimeona Boniface, anaitwa Boniface somebody Kariuki, I don't know. Trust me, yule jamaa mimi nadhani, mimi nahisi, nina hisia fulani naambia amekufa. Ni serikali wanajaribu kucheza michezo ili vitu vitulie, kwa sababu ni juzi tu wengine wameuawa tena, sasa hivi tena mwingine ameuawa tena, wengine tena yani ni kuuawa kuuawa, ndo story ambayo tunazungumzia. So mamake amelia sana and I was like, unajua hata mtu ambaye hana ujanja kwenye ma ICU nini hizi vitu kama hivyo hawezi akajua kama mtu amefariki au bado yupo. Unajua ICU unaweza kukaa hata wiki mbili, unaweza kukuta kuna kawiki kamoja mtu amefariki, alafu kuna kamoja alikuwa bado uhai, but again kwa sababu tension iko juu, unaambiwa bado yupo, bado hajafariki, kwa sababu ikisemekana tu jamaa alikufa, jamaa wa mask aliuawa akakufa, hapo itakuwa ni blunder. Hiyo itakuwa ni blunder kubwa, na ndio maana mimi nadhani kuna kitu kinaendelea hapa. Sikiliza mama anaitwa Boniface Kariuki, sorry kama nitakuwa nakosea jina, pole. Poleni ndugu zangu, but again wasikilizeni hawa namna ambavyo waliongea.
Ndararia na ndimĩte gĩcagi tũtirĩ twaria nake rĩu akoragwo ndimenyaga kana arĩ o kana ndarĩ no tũtirĩ ndĩraria nake. Oi, tũteithĩrĩriei Ngai, thirikari, thirikari mamũririe kĩ Ngai na ndĩmĩtibei arĩ namo Ngai. Oi, tũteithĩrĩriei biũ. Oi, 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 oi.
I understand you also have some knowledge in the medical field.
Yes, yes, please.
Yes.
The brain was severely damaged. That is one thing I have to say. The left side of Karanja can never come back to life. It is completely, Kariuki, sorry. The left side of Kariuki can never come back to life. It is completely dead. That's the bridge that I can say. And the brain capacity, according to the human brain, you know that a brain capacity, it's a 15 over 15 for a full human person. But for our family and our dear brother, it is at 2 over 15. Yes.
Nina wasiwasi kubwa sana hapa. Mimi ukiniuliza nitakwambia huyu kijana alikufa. Si tu kwamba natamani kuona anakufa, lakini ile risasi kichwa. Hai. Sawa, sijaipigwa risasi kichwa, lakini mtu anapigwa risasi kichwa ametoboa. Okay, sawa, it's possible. Mungu anaweza akafanya kazi yake kwa namna ambavyo anataka. Miujiza fulani inaweza ikatokea, jamaa kumbe atoke akiwa hai, you never know. But nina wasiwasi sana na hii story. Serikali wanaweza wakatamani hii kitu ijulikane hata after 3 weeks huko watu wakishafanya maandamano yake, kwa sababu inaweza ikaamsha hiyo maandamano ambayo inakuja. Ma RIP zinaweza zikajaa sana. RIP zinaweza zikajaa sana. Ruto anaweza akawa na shida nyingi, sijui kama anaweza akatoboa.
But mambo ni kama hayo. But Ruto ajue tu, the more anaua or the more watu wanaua na hachukulii serious or labda hatua haichukuliwi, the more Rigathi Gachagua point zake zina make sense anaposema muuaji, kwa sababu si nyinyi ni watu wangu hapa, tunaongea na nyinyi hapa daily. Of course Rigathi anafanya rallies each and every day, anapata nafasi, anawaambia Ruto ni muuaji. Unaenda nyumbani unaangalia news, wenyewe polisi ameua. So unaona anawaambia afu wana confirm wenyewe, wauaji wenyewe wana confirm, wanaua ndo uone. So mwisho siku kisiasa, shauri yake William. Watu wanaamini na watu wanaona. Siku hizi we thank God tuna mitandao ya jamii, tuna vyombo vya habari, taarifa zinafika vizuri tena na namna ambavyo inatakikana. Anyway, mambo ni kama hayo. Sina mengi ya kuongezea, labda kama kuna mtu hapa na kitu cha kupunguza or pia kuongezea, utafanya hivyo hapa chini kwenye sehemu ya comments. But kikubwa zaidi just subscribe wewe ambaye tumepatana for the first time, just subscribe. Hii itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kwa wale ambao wanataka kushare, of course kuna wawili watatu ambao unahisi wanaweza wakaenjoy uchambuzi wa siasa kwa lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili. Nitashukuru sana. Bye bye.